Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo, Ikemo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha. Ametulinda wiki mzima kutufikisha siku ya leo. Sio jambo la kawaida, bali ni kwa neema na kwa ukuu wake tumefika tena Jumapili nyingine. Tunasema ni asante, na tunaingia moja kwa moja hadi katika mahubiri yetu ya siku ya leo, na tunaenda kuongelea mambo mawili ambapo ni tamaa na jinsi ya kuhandle majaribu na pia jinsi ya kuhandle tamaa. Maana katika mambo ambayo yamewashinda wanadamu na kuwaingilia zaidi, mojawapo ikiwa katika ni majaribu, ni majaribu ya tamaa. So hiyo ndio topic ya sermon yetu ya siku ya leo. So karibuni sana kwa wote ambao wanatuwatch katika channel yetu ya New Grace Prayer Center and Church. Mungu azidi kuwabariki na wale ambao hawajasubscribe, tunaomba wakati mahubiri inaendelea mkaweze kusubscribe. Kabla mahubiri yetu ya siku ya leo yaanze, ningependa tuanze na maombi alafu tuingie katika mahubiri. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wa Israeli, mtakatifu watakatifu, maana wewe ni Mungu. Angalia Baba, tunaingia katika neno lako katika siku ya leo Jehova. Angalia watoto wako katika mtandao, Roho Mtakatifu anaenda kupokea neno lako. Roho Mtakatifu, wacha neema yako na nguvu zako zikazidi kuwaongoza Jehova. Kila neno ambalo linaenda kupandwa juu yao, Roho Mtakatifu, wacha likaweze kuwajenga katika jina la Yesu Kristo, likaweze kubadilisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya ibilisi ya kukamata na kuharibu maisha yao tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo, bali wacha hili neno likapandwe ndani yao na likakuzwe ndani yao. Wacha neno hili linapofika mwisho, wengine wako wamekombolewa, wengine wako wamejifunza. Tutakushukuru maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Zidi kutenda na kutamalaki, maana wewe ni Bwana. Ani kwa Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen, amen, amen. So tunaingia katika topic yetu ya leo ambayo nimewaelezea. Tunaongelea temptations na aina za tamaa ambazo wanadamu tunapitia katika maisha. So katika maandiko yetu ya leo, kwa wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao, tunaenda katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni wa pili, mstari wa 15 hadi mstari wa 16. So first John chapter 2 verse 15 to 16. Na nataka tuangalie kwanza what is temptation. Temptation is a strong desire to do something wrong. Yaani jaribu ni hisia ambayo inakuongoza katika kutenda jambo ambalo sio mzuri, ambayo ni mbaya. Hiyo ndiyo a good definition ambayo ni simple ya kuelewa what is temptation, ni nini majaribu, ni nini. So tunapoangalia tunapata ya kwamba kila mtu huwa anasikia kutenda dhambi, ama kwa lugha nyingine ya kwamba kila mtu huwa ana hisia ya kutenda mambo ambayo hayastahili. Lakini shida sio kukuwa na hisia. The real problem comes when we try to fulfill the desire of doing that something wrong. Ya kwamba inahitajika hivi, do not fulfill the desire of sinning, look for a way to overcome that desire. Ya kwamba wakati unakuwa na ile desire ya kufanya jambo mbaya, unahitaji ku do away with that desire, lakini sio kuitimiza. Maana wakati unaitimiza inakuwa sasa umetenda dhambi. Na ndo mtu ajaribiwe, lazima akuwe amependa dunia. Kupenda dunia ni kufanya nini? Kupenda dunia ni kutenda mambo ambayo yanaendana na dunia, kutenda mambo ambayo yanaendana na watu wa dunia. So unapata ya kwamba ukitaka kuwa on the safe side, usifanye vitu watu wanafanya kule kwa dunia. Hichi mambo ni mengi, kuna Wengine wamechagua kuwa na mipango ya kando, kuna wengine wamechagua wanalewa, wengine wamechagua wanatumia mihadarati, wengine wamechagua wanafanya usherati. So hizo ndizo njia za dunia, na ukitaka usijipate katika dhambi, na wewe angalia sana usitembee katika njia za kidunia na usipende dunia, ndiposa upate unaepuka sana katika kutenda dhambi. So tutasoma maandiko yetu ambaye ni Yohana wa kwanza mlango ni wa 2 mstari wa 15 na 16. Hapo tu ndo tunarifaa, alafu tuende haraka ili tuone tunajifunza nini leo. So mstari wa 15 inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. So tunaposoma maandiko yetu yanatueleza aina ya tamaa ambazo tunapitia ama tuna face katika ulimwengu. So aina za tamaa, ya kwanza tunaona maandiko yanatuambia kwamba ni tamaa ya mwili. Kile kinaongoza watu kufanya vile wanataka ni tamaa ya mwili. Tunapoangalia tamaa ya mwili, tamaa ya mwili ndio inaanza. So tunapoangalia tamaa ya mwili, unapata tamaa ya mwili zingine zinatoka wapi? Zinatoka katika familia. Katika familia yenu kuna vitu ambavyo watu huwa wanafanya, na kama wamezoea kufanya zile vitu, unapata zinawafuata. So katika kuna tabia fulani ama kuna mtindo fulani ambao huwa unafanyika pale katika familia yenu, unapata wengine wako na shida ya ulevi, wengine wako na shida ya usherati, wengine wako na tamaa, wengine familia yao iko na wivu. So utapata ile kitu inamfuata na mwili yake, kwa sababu imeungana na ile damu. So utapata yeye jambo ambalo linamsumbua zaidi ni hilo, ambayo ni hiyo tamaa, ambayo ni hiyo usherati kutoka katika familia. Katika mfano utapata kama baba alikuwa na wake wengi, uwezekano upo pia wewe utakuwa na wanawake wengi kama wewe ni mwanaume, ama kama wewe ni msichana utapata haukai katika ndoa moja, ama unapata uko katika ndoa lakini utosheki na ule mume. Na mfano mwingine ni kama kitu kama wizi. Unapata kama kwa familia yenu kulikuwa na hiyo damu ya wizi, unapata tu mtu anakuwa mtu mzuri, anaishi tu vizuri, lakini inafika mahali anageuka, anaanza kukuwa mwizi. Unapata anaenda mahali amechukua kitu hata hajui alichukua saa ngapi. Yaani tabia ina develop, yani mvuto, kunakuwa na ule mvuto. Yakiona mtu anakuambia mimi sielewi nimezama aje kwa pombe, sielewi nimezama aje kwa usherati, sielewi nimezama aje kwa hii wizi. Lakini hiyo inavutwa na ile tamaa ya mwili. So tamaa ya mwili ni hatari sana, na we need to overcome it. Sana sana tuangalie familia zetu ni nini walikuwa wanapitia, na sisi tu overcome, tuvunje madhabahu ya ukoo, tujitenganishe na damu ya ukoo, ndiposa upate tunapunguza ile tamaa ya mwili. Ya pili tunaangalia ni tamaa ya macho. Tamaa ya macho, tunapoangalia hiyo tunaona ya kwamba macho ni mlango wa nafsi zetu. Macho ni mlango wa nafsi zetu, ya kwamba kile ambacho unaona na macho ndicho unaingiza ndani ya nafsi yako. Kwa mfano, ukitamani mwanamke, hilo wazo linaingia hadi kwa moyo wako na kulitoa ni ngumu. Kwa hivyo, wakati mtu anataka kufanya usherati, kwanza anaanza na kuona. Wakati anaona, hiyo kitu inaingia ndani yake kupitia macho. Wakati anaona, inaingia kwa macho na anaingiza ndani ya moyo. Sasa anaanza kuwaza. So utapata hiyo inaingia katika kategori ya tamaa ya macho. So tukiangalia tamaa ya macho, utapata pale kuna vitu kama usherati, kuna wivu, kuna uchawi. Mchawi ndiye akuroge, kwanza atakuona, ataona maendeleo yako. So ataona na macho. So katika kuona na macho, na anasema ai, Mtu anaendelea vizuri. So kupitia hiyo tamaa ya macho, kutamani vile watu wanaendelea vizuri, kuona vile ule anafanya, kuona ule mwanamke ni mzuri, kuona ule mwanaume ni mzuri, kwa sema ule naweza tamani kukuwa na yeye. Inaanza na tamaa ya macho. Wivu, ndio mtu akuonee wivu. Huyo mtu lazima huyo mtu akuwe kwanza amekuona kupitia macho. So point number 3, tunaangalia kiburi cha maisha. Tunapoangalia kiburi cha maisha, unapata kuna watu ambao wanafanya mambo makubwa ili kuonyesha watu level yao iko juu. Inaitwa kiburi cha maisha. Kuna mtu tu anaweza amua birthday ya mtoto, anatuwekea birthday ya milioni 10, yaani kutuonyesha yeye sio level yetu. Kuna mtu anaweza amua tu yeye apige tu, yani amue tu avae kutuvalia, yani kutuonyesha sisi yeye sio level yetu. Hiyo inaitwa kiburi cha maisha. Wakati tunaangalia kiburi cha maisha, katika mfano tutaangalia vitu kama kujigamba, kujionyesha na kujidai. Unapata kuna watu wanajigamba sana. Unasikia, oh, nini, kama sio mimi hii familia ingeenda mahali, kama sio mimi kusaidia ule ndugu, kama sio mimi angekuwa na kazi. Hiyo ni kujigamba. Kuna kujionyesha, hiyo nimewaambia ya kwamba yeye anavaa kujionyesha, yeye anatembelea gari kubwa kwa kujionyesha, yeye anapika chakula mzuri kwa plot, kufungua tu mlango harufu iende nje, yani watu wa kujionyesha. Na kuna kujidai ya kwamba ai, bila mimi hamwezi enda mahali, bila mimi kwa hii familia hamwezi songa, bila mimi kwa hii kanisa, kanisa haiwezi enda mahali. Kuna hiyo kujidai, hiyo iko categorized katika kiburi cha maisha. So tunafaa tuangalie sana katika maisha yetu, ni kitu gani ambacho tunaenda kinyume nacho na ni nini tunafanya katika hivi vitu ambavyo nimeongelea, na tujue ni wapi tunaweza tukarekebisha. So tukiendelea kuongea katika hayo mambo, tutakimbia katika kitabu cha Marko, Marko Mtakatifu, kitabu cha Marko Mtakatifu 1 verse 13. Kitabu cha Marko, kwa wale ambao wako pale kwa mtandao, tunaweza kafungua kitabu cha Marko 1. Marko iko pale nini hapo tu Mathayo inaishia. So tutaangalia Marko 1 ambayo ni Marko chapter 1 verse 13. Maandiko inatuambia vipi? Akawaokoa huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwituni na malaika walikuwa wakimhudumia. So tukirudia maandiko yetu, tunaona inatuambia akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na nani? Na Shetani. Yaani huyo ni Yesu wakati alienda kufanya mfungo akiwa kule jangwani, alijaribiwa na Shetani. So tunapoangalia hiyo maandiko inatufundisha nini? Ya kwamba yule ambaye anatujaribu ni Shetani, mjaribiwa wetu ni Shetani. Unapata katika hiyo maandiko inatufunza ya kwamba hata Yesu alijaribiwa na nani? Na Shetani. Sisi kama Wakristo tunakumbuka vizuri sana wakati Yesu alikuwa kule amefunga, alijaribiwa, akaambiwa abadilishe mawe ikuwe mkate akule, akapelekwa juu, akaambiwa ajirushe, akaambiwa inamie Shetani apewe mali. So kama Yesu alijaribiwa na Shetani, je, sisi ni nani? Tutajaribiwa sana, maana yeye alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa na nguvu, alikuwa na hekima, alikuwa na ujasiri. Lakini kama alijaribiwa, sisi ni akina nani? So utapata sisi tutajaribiwa na Shetani zaidi kuliko hata Yesu. So jambo lingine nataka tuangalie, ambapo I think nimeshaongelea, Nataka tuangalie kiburi cha maisha, the pride of life, ambapo tumeongea kuambia mambo ya kujiinua, kujigamba nini, ambayo tunafaa tuachane nayo. So tunapokimbia pale, nataka tuangalie kidogo, tuongelee kidogo mambo ya familia, ambapo hizi point ambazo tumeongelea leo mahubiri, ambapo tamaa na majaribu pia kuna mahali inaunganika na familia, na unapata kuna watu wakibarikiwa na pesa kwa familia, anaanza kutumia pesa yake kutawanya familia, anaanza kutumia pesa yake kutenga watu, na unapata hiyo kitu haistahili. So unapata watu ambao hawana pesa kwa familia wanadharauliwa na kuteswa na familia zao. So unapata kuna ile mtengano, kuna groups zinaanza vikundi vikundi. Pesa ikiingia, kuna wale wako na pesa, kuna wale hawana pesa. Vile tulisema last Sunday, kuna wale wanapewa Coca-Cola, soda zikikuja, lakini kuna wale wanapewa Krest na Stony. So tukiangalia mfano utapata kuna watu wanasaidia watu wa nje kuliko familia yao ama their own family members. Unashangaa huyo mtu ako na children's home, unapata huyu mtu anatoa mamilioni, anatoa maelfu, anasaidia, lakini watu wa familia yao wameparara, mama yake hana nyumba, ndugu zake wanahangaika, lakini yeye katika mahali kuna msaada unahitajika, akiitwa anafika hivi. So hilo ni jambo ambalo sisi kama Wakristo tunafaa, kama ni msaada, tunaanza na familia zetu ndio tuende sasa kwa watu wengine. Lakini kama ndugu yako hana kiatu, lakini wewe unaenda kununulia wengine viatu, I make sense, maana watu wanapoangalia familia yako, hiyo ndio unakujua kama anaweza angalia ndugu yake anaweza tusaidia sisi, lakini kama haizi saidia familia yao, haizi tusaidia sisi. So I think maandiko yetu ya leo yatafikia kikomo hapo, na mtazamaji wangu popote ulipo, ninajua Mungu anaenda kutenda jambo juu ya maisha yako na anaenda kutenda jambo juu ya maisha ya familia yako. Haya mambo ambayo tumeyaongelea hapa, haijalishi wewe umekuwa ukifanya dhambi ya aina gani, haijalishi haya mambo ambayo nimeongelea hapa umekuwa ukihusika sana, lakini ni wakati wa kwenda mbele za Mungu na kuambia Mungu, Mungu, nimekuwa nikipitia hii hali, lakini mtumishi wako leo amehubiri na mimi nikasikia hilo neno limenigusa na ninahitaji kubadilika. Na Mungu ni Mungu wa neema na ni Mungu wa msamaha na ni Mungu wa huruma, ambapo atakusikia na atabadilisha maisha yako na atakupatia another chance ya mabadiliko na kila kitu itaenda sawa. So popote mlipo, nasema mbarikiwe sana kwa wale ambao wamenisikiza na kwa wale ambao wangependa kutupata into details. Kwa majina mimi naitwa Pastor Francis Mbogani. Kwa jina ambalo najulikana nalo sana ni Pastor Frank, na tunahudumu katika kanisa la New Grace Prayer Center and Church ambapo tuko hapa Kitengela. Na pengine ukitaka huduma, ukitaka kuja kanisa, ukishafika Kitengela unaweza kunipigia simu kwa namba yangu nami nikaweze kukuelekeza ukaweze kufika mahali hapa na ukaweza kusaidika. Nambari yangu ya simu ni 0719 800 478, 0719 800 478. Ukifika hapa utasaidika, maana kuna maombi, kuna unabii, kuna deliverance na kuna pia ushauri. So katika kila kitu ambacho unahitaji, ukikuja mahali hapa kupitia Roho Mtakatifu, jinsi Mungu ananiongoza, nitaweza kuzungumza nawe na tutaomba na wewe katika ile shida yako, ikiwe ni magonjwa, ikiwe ni ndoa inakusumbua, ikiwe ni nini, ikiwe ni mapepo, ikiwe ni majini, ikiwe ni uchawi, ikiwe ni waganga, yote Mungu anaweza na Mungu atakusaidia na utakuwa na ushuhuda kwa watu wengine, na Mungu awabariki sana. Tutapatana tena Jumapili ijayo katika mahubiri ambayo yatakuwa yanapeperushwa hiyo wakati. Naomba Mungu awabariki sana. Asanteni.
Ikemo, Ikemo.